Upendo bado unawezekana. Mimi ni Mwalimu Bukwilile na kuletea video nzuri hamasa kwa upendo zinazoponya moyo na kurejesha mahusiano na mapenzi motomoto. Nifuatilie sasa. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Karibu Bukwilile Media.
Je, umewahi kusikia hili neno fanya maarifa, hasa kiambiwa mtoto wa kike? Yaani mwanaume anamwambia mke wake asubuhi wakati anaondoka, anamwambia neno fanya maarifa. Hili neno ni dogo sana, lakini ni kubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu aina ya mapokezi ambayo nayaona hapa, wengi hawajalipokea vizuri. Yaani mwanamke anapoambiwa neno fanya maarifa, walio wengi huwa wanaamini kwamba huyo mwanaume kakwama, anahitaji msaada kutoka kwa mwanamke. Na hili neno limekamata sana kwenye vichwa vya watu na mitandaoni. Mimi leo nataka nikwambie kitu kimoja, wewe unayeniangalia na kunisikiliza. Neno fanya maarifa halimaanishi kwamba mwanaume huyu kakwama. Neno fanya maarifa manake kwa viwango vya pesa alivyokuwa akikuachia na kiwango alichonacho siku hiyo havifanani, kiwango ni kidogo. Kwa anapokuambia fanya maarifa, manake tumia akili ili hicho kiwango alichokuachia kitosheleze kwa huduma ya siku hiyo. Kwa sababu kwanza sisi hasa kwa Tanzania tumejaliwa vyakula vya aina nyingi sana ambavyo tunaamini kila aina ya bajeti watu wanaweza wakaishi. Sasa kuna kanuni imezuka kwenye maisha ya watu tofauti tofauti, hasa kwenye ndoa, kwamba kama mume wake alizoea kumwachia shilingi 15,000, asipomwachia shilingi 15,000 akamwachia labda 7,000, 5,000, alafu akamwambia na neno fanya maarifa, mwanamke hulipokea vibaya kwamba mwanaume kafeli, nifanye maarifa. Sasa pale ndo anapoanza kufanya uharibifu, ataenda kwa watu, atatumia njia ambazo sio sahihi kujiongezea kipato ili mradi tu ifike 15,000 aliyozoea kutumia kutwa. Sisi hatumaanishi hivyo tunapoambia fanya maarifa. Tunamaanisha kwamba katika milo tuliyoizoea ya siku zote ya gharama ile, siku ya leo hatutatumia milo ya gharama hiyo. Nishai kutoa tamko moja kwamba 3,000 inatosha, na ukiona haitoshi basi kuna tatizo kwenye mafikirio yako. Kwa nini naongea hivi leo? Mtu anaweza kawa ameshazoea kula wali na nyama na vitu vingine vyote vikamilike kwa sababu ya 15,000. Lakini unapoachiwa shilingi 7,000 kaambiwa fanya maarifa, haimaanishi lazima ununue vile vile. Maana yake ni kwamba kumbe unaweza kwenda kununua fungu la dagaa, ukanunua nyanya, ukanunua unga, ukanunua mkaa. Kwa maisha yetu ya kawaida ni hela nyingi kabisa ambayo inajitosheleza. Sasa tusiishi kwa mazoea. Mtu anapokuambia fanya maarifa, anamaanisha kwamba kiwango alichoacha anajua sasa kwamba ni kidogo, ni chini ya kile kiwango ulichozoea. Kwa hiyo nunua vyakula au nunua huduma ambazo zinatosheleza na hicho kiwango alichokuachia siku hiyo. Lakini pia katika hili hili naomba nirudi kwa wanaume. Tunatakiwa tutambue kitu kimoja sisi wanaume kwamba sio kila neno ambalo unalitumia la kutafakari mwenzio analipokea hivyo. Unatakiwa anze kumpima mwenzako unayemwambia hivyo kwamba hili neno analielewaje, na kama hajalielewa mweleweshe zaidi. Usitamke neno fanya maarifa alafu kaondoka. Anaweza kafanya maarifa ya kukuumiza wewe au ya kukudhalilisha wewe mtaani. Sio wote ambao unaweza ukatamka neno akalielewa kwa vile ulivyolipeleka wewe kwenye akili yako. Kwa hiyo mitazamo inatofautiana. Hili neno fanya maarifa wake zetu wamelipokea vibaya, hawajalielewa vizuri. Wanaamini neno fanya maarifa ni kuwasusia mzigo, wajue wao tunaishije siku hiyo. I don't know.
Na kwenye maisha tunasema kuna shida, kuna raha. Na hata nikikwambia fanya maarifa, maanake hatuna kitu, pengine kuna unga tu ndani, sukari ipo, gesi ipo, unaweza ukakoroga uji, kutwa ikapita, tutakula jioni. Ndio maana mfanya maarifa haimaanishi wewe ukafanye uzinzi, haimaanishi wewe ukafanye vitu vya ajabu mtaani, kujidhalilisha wewe mwenyewe na kumdhalilisha mume wako. Kwa mimi leo naomba tueleweke, tunaposema neno fanya maarifa hatumaanishi kuwaruhusu nyewe wanawake kutafuta kipato kutuletea nyumbani. Tunamaanisha kusimamia hicho hicho kidogo ambacho tumekuacha nacho.